Bara weekend ambayo imeisha nchini Kenya, tumeshuhudia kuna moja kati ya matamasha makubwa ambayo yanakuja kwa kasi yamefanyika pale, na list ya wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti ilikuwepo pale, au sio bana, na main artist akiwa ni Diamond Platnumz. Lakini kutokana tu na changamoto za hapa na pale, tukashuhudia show ya Diamond Platnumz ikishindwa kufanyika. Yes, story kubwa baada ya tamasha kufanyika ni Willy Paul na Diamond Platnumz. Na story ni mobu. Kuna wanaosema kwamba Willy Paul ilibidi apande kabla Diamond, baadaye ratiba ikabadilishwa ikabidi apande kwanza Diamond ndio afuate yeye jamaa na vitu kama hizo. Stories zimekuwa ni mobu sana. Lakini point yangu ni moja tu. Niko na maswali machache ya msingi ambayo design kama naweza nikawa namuuliza Willy Paul hivi na wale wote ambao wako upande wa Willy Paul, na mwisho wa siku haya majibu mimi siyataki, kaa nayo mwenyewe se. Swali la kwanza, Willy Paul ana management. Kila alichokifanya pale backstage ilikuwa ni sahihi kwake kama kioo cha jamii? Hilo ni swali la kwanza. Kuna video clip inasambaa ikimuonesha jamaa kama analalamika kwamba amefanyiwa furugu na walinzi wa Diamond Platnumz. Sasa swali linakuja, ilikuwaje hadi ukafanyiwa vurugu na walinzi wa Diamond Platnumz? Swali la tatu ni kwa management ya tamasha hilo. Ilikuwaje kwamba mkabadili ratiba ya kupanda wasanii na ikachukuliwa poa tu bila wasanii kupewa taarifa? Hiyo ni swali lingine ambayo inaenda kwa uongozi na waandalizi wa tamasha lile. Ni kama kuna namna tu nao hawakuwa makini katika ratiba yao kuipanga. Na swali lingine ambalo linaonyesha wazi ni chuki za wazi kwa mshikaji wetu Willy Paul kwenda kwa wasanii wa Tanzania kwa ujumla, na hii sio kwa Diamond Platnumz peke yake. Willy Paul kama anaegamia kwa upande wa Diamond Platnumz kwa sababu anajua Diamond ana fan base kubwa na ni way back kitambo mshikaji amekuwa akimdiss Diamond Platnumz. Kwa hiyo round hii ameona kama ndio pahala pekee ambapo anaweza akaitumia nafasi yake ili naye aweze kwenda mjini. Wakati ipo ana perform pale, DJ akaanza kuiplay ngoma ambayo ameshirikiana na msanii Rayvanny kutoka nchini Tanzania, inaitwa Na nikwambie tu, katika moja kati ya nyimbo chache za Willy Paul ambazo zina namba kubwa kwenye upande wa YouTube ni pamoja na nyimbo hii. Nyimbo ya kwanza yenye namba kubwa ni nyimbo ya Yes I Do, au sio bana? Ina kama viewers milioni 40 na kitu hivi. Inafuatia nyimbo hii ambayo nayo ina viewers kama milioni 40 na kitu hivi. So wakati DJ anaanza kuiplay ile nyimbo, mshikaji kama akasema bana, itoe takataka hiyo. Unajiuliza tu kwamba kabla ya show ile kuwa kuna rehearsal na tayari Willy Paul alikuwa na playlist ya nyimbo zake ambazo ilibidi aziperform, kwa sababu before ya show alirelease pia list ya track ambazo angeperform. Sasa unajiuliza tu iliwezekanaje DJ akapiga from nowhere nyimbo ambayo amemshirikisha Rayvanny? So mimi naamini ilikuwa ni mpango tu kwa Willy Paul ili aendelee kuchukua attention, kwamba DJ kwamba itafika time utaanza kuplay nyimbo ambayo nimefanya na Rayvanny, afu mimi nitakwambia hivi, utaitoa, utaendelea na playlist inayofuata. Kwa hiyo ilikuwa tu ni namna tu ya Willy Paul kuamua kutafuta fame. Lakini huenda hajatumia njia nzuri kutafuta fame kwa time hii, kwa sababu watu wako serious sana na mziki, mziki wa utoto, mziki wa kuchukulia poa. Watanzania washatoka huko. Ndio maana ukiangalia kwenye numbers, Watanzania wamekuwa saizi wana numbers kubwa sana. Tukianza kwenye social platform, tukija kwenye digital platform, tukija kwenye numbers ya fedha, wasanii wa Tanzania wamekuwa na namba kubwa sana tofauti na wasanii wa nchi nyingine kutoka Afrika, hususan Afrika Mashariki. Kwa hiyo inawezekana washikaji zetu kutoka Kenya, hususan wasanii, wakiacha kuchukulia poa na kuleta utoto kwenye sanaa, wao watakuwa pahala parefu, kwa sababu moja, 90% ya watu wote ambao wamekuwa wanasimamia kazi za wasanii wa muziki kutoka nchini Tanzania, makao yao makuu yapo nchini Kenya, ambako ndiko wasanii wa Kenya wanapatikana. Lakini kuna namna wasanii wa Kenya kama hawako serious na hii game, ndio maana wamekuwa wanashindwa kuwa na mafanikio makubwa kwenye muziki wao. Kwa Willy Paul inawezekana hii ndo nafasi yake kubwa ya kuweza kuiharibu career yake kama watu wataamua kumzingatia, kwa sababu kiukweli Diamond Platnumz hawezi kukataa chochote, ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika. Au sio bana? Yaani Willy Paul hana namna yote anaweza kabishana na mtu yoyote ile, yani mtu yoyote ile duniani hapa, kwa sababu tayari numbers zinaongea. Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa, yani ambao Willy Paul itachukua pahala parefu sana kuweza kumfikia Jomba. Na kingine cha mwisho ambacho na kuaminisha kwamba ule ulikuwa ni mpango tu. Kuna wakati ambapo sasa Willy Paul ana force kupanda jukwaani, unaona kabisa kuna kundi la mashabiki ambao huenda walipangwa ama ni aje, lakini walikuwa wapo upande mkubwa sana wa Willy Paul. Hata kuna time Rayvanny ipo jukwaani na perform, Washikaji wakawa wanataja tu jina la Poze, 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 Poze na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Willy Paul nje ya kujiandaa kwa ajili ya kutoa burudani kwa mashabiki wa Kenya, alijiandaa pia kuharibia wasanii wa nchini Tanzania. Lakini cha mwisho kwa Kenya inawezekana ikawa ni simanzi kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. It's been long time Diamond hajaenda kuperform nchini Kenya, na kukumbusha tu mara ya mwisho ameperform Diamond ilikuwa ni kwenye show ya kampeni miaka miwili iliyopita, au sio bana, ambapo alitumia kama dakika zisizozidi 10 hivi kuperform pale na akasepa zake. Na kabla ya hapo Diamond alienda kuzindua albamu yake miaka minne mitano nyuma, A Boy from Tandale, ambao uzinduzi wa albamu hiyo ulifanyika nchini Kenya. So Diamond ana muda mrefu hajawapa burudani mashabiki zake kutoka nchini Kenya. Kwa hii scenario ambayo imetokea last weekend, inawezekana ikawa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz ambao walikuwa wametoa pesa yao kwa ajili ya kuja kushuhudia show ya Komasava, au sio bana? So kuna namna tu inabidi watu wajifunze, na hususan kwa waandaaji wa hizi matamasha pale ambapo wanakuwa wamekusanya wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz na kuhandle pressure kubwa ambayo inakuwa inatokea. Diamond ameendelea kutoa heshima kwa wasanii, namna gani anaweza kulinda brand yako. Angekuwa msanii mwingine wa kuchukulia poa, mbona angeperform pale, lakini mshikaji akasema usiniambie, hii brand nimeitengeneza muda mrefu. Bwana, msichukulie poa. Bwana, mimi naitwa Brenga na hizi ni info za Brenga.